Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakualika leo katika mada zetu mbalimbali ambazo tunazungumziaga katika chaneli yetu hii. Katika siku ya leo mtazamaji wangu, nitazungumzia tiba ya tatizo la kukojoa kitandani, na leo itakuwa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza nilizungumzia tatizo la kukojoa kitandani, tiba yake kwa kutumia mstaferi pamoja na maziwa. Lakini vile vile mara ya pili nikaleta katika video ya pili nikaleta tiba hiyo kwa kutumia ndevu za mahindi. Lakini leo sasa katika siku ya leo nitakuletea tiba ya kutibu tatizo hilo la kukojoa kitandani, na leo nitatumia tiba ya papai. Papai hili hili ambalo tunalifahamu mtazamaji wa Perfect Treatment TV ni tiba kubwa sana tena sana sana tu ya tatizo hili, lakini watu hatujui jinsi gani ya kuweza kulitumia likatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutibia tatizo hili la kukojoa kitandani. Sasa huu utangulizi mwingi nilishauzungumza katika video zilizopita. Kwa hiyo siku ya leo mimi sitotanguliza kitu isipokuwa nitakupeleka kwenye tiba moja kwa moja. Na tiba yenyewe ambacho tutakiwa kukifanya, utachukua papai lako. Baada ya kulichukua papai lako utalimenya, na baada ya kulimenya sasa utachukua yale maganda ya papai lako. Baada ya kuchukua maganda ya papai lako utakwenda kuyaanika. Ukishaanika, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, yatakauka. Yakishakauka sasa utayachukua, utayachoma. Utayachoma vizuri yaungue vizuri. Yakishaungua unachukua sasa yale uliyoyachoma unayasaga vizuri, unapata unga. Unga ule sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ndio tutakaotumia katika kutibu tatizo hilo la kukojoa kitandani. Utautumia vipi mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Utakachotakiwa kutumia hapo, utakuwa unatumia unga ule kidogo, unakuwa mtu unaramba ule unga, na baada ya kulamba unahakikisha kwamba unashushia maji. Ukipata maziwa itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kama utakosa maziwa basi utakuwa unashushia maji. Kwa hiyo utakuwa unatumia hivyo mara tatu. Unaramba tu kwa kiasi chochote ambacho utakachoweza kukiweka mdomoni na kukimeza, alafu unakuwa unashushia maziwa au unashushia maji. Kwa hiyo utakuwa unatumia mara tatu kwa siku na utatumia kwa muda wa siku 21. Ukifanya hivi mtazamaji wa Perfect Treatment TV utakuwa sasa umeweza kujitibia tatizo lako hilo la kukojoa kitandani. Kama nilivyoahidi, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, nitaleta tiba nyingi mbadala tofauti tofauti za kuweza kutibu tatizo la kukojoa kitandani. Hii ni tiba ya tatu. Bado tiba nyingi zinakuja katika swala hili hili la kukojoa kitandani. Kwa hiyo hakikisha wewe haikupiti hata moja. Hakikisha una subscribe ili usiweze kupitwa na vitu hivi vilivyo vizuri kabisa vya aina yake. Kufikia hapo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Na kusisitiza tu basi hakikisha umesubscribe, lakini vile vile hakikisha una share na kucomment katika video zetu mbalimbali ili watu wengine waweze kujua ni kiasi gani kinachoelezwa hapa kinakuwa kina uhakika kama jinsi ya jina la channel yetu The Perfect Treatment TV. Kufikia hapo na kutakia siku njema mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV.